Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Klabu ya Singida United imeendelea kuimarisha uhusiano wake na vigogo Yanga Sports Club baada ya kuwapa mchezaji mwingine beki wa kulia Elisha Muroiwa. Katibu mkuu wa klabu hiyo ya Singida Abdulrahman Sima amesema katika barua yake aliyoandikia Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwamba wameagizwa na mlezi wa timu hiyo ya Singida Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye pia ni mbunge wa Iramba Magharibi, awape Yanga mchezaji huyo. Na mnukuu Sima, Dr. Mwigulu Nchemba amesema hakuna mgogoro wa kiusajili, kwani alitoa ridhaa kwa mchezaji huyo kwenda kujisajili na alikubaliana na viongozi wa Yanga wafanye hivyo, na kwamba hakuna fedha inayorudishwa, bali usajili huo ni mchango wake kwa klabu kwa makubaliano kwamba kama mchezaji hatakuwa na kiwango cha kubaki Yanga ataletwa Singida United, alisema Sima. Tumekwisha mlipa Muroiwa fedha zake za mkataba, hatudai. Huu ni mwendelezo wangu wa kuwaisaidia Yanga nikiwa ni mdau wa mpira wa miguu, na sio kuwasaidia Yanga tu, hata timu nyingine inapohitajika msaada wangu nitazisaidia kama nitakuwa na uwezo wa kuzisaidia. Sima alimnukuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba katika maelezo yake. Muroiwa anakuwa mchezaji wa tatu Yanga wanapewa na Singida United baada ya Faisal Salum, Fei Toto na Deus Kaseke, wote ni viungo. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.